Laana huo. Mji wa laana huo. Sasa umekuwa mji wa laana huo. Lo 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 lo, mji wa laana huo. Mji wa laana huo. Na umekuwa mji wa laana huo.
Wewe binti. Mara moja. Hey. Hivi wewe binti, unajikuta nani labda? Yaani wewe unajikutaje hadi unamkataa yule mzee?
Sasa kama simpendi huyo mzee,
Hivi unahisi sisi tunampenda?
kwa nini mnajipeleka?
Eti hatujipeleki. Tulifanya hivi kwa sababu kuepusha hili shari. Sasa unaona wewe ulichokisababisha? Unaona ulichokizua lakini? Hivi umejaribu kufikiria hata maisha ya watu kweli? Hebu tazama sasa kitu ambacho umekisababisha. Sio wenyewe tumekubali kwa sababu ya kuepusha hili dhali lote. Lakini wewe umefika hapa sasa unataka kuharibu kila kitu. Na sio unataka, umeshaharibu kila kitu. Tazama watu wanavyokufa.
Hao watu acha wafe, ila mimi sitokuja kumkubali ule mzee. Siwezi kuendeshwa au kutumika na ule mzee. Mimi kwanza najitambua, najielewa, ni msomi. Nataka nifike malengo yangu ninayotaka kutimiza. Yaani mtu mmoja tu ndo aje kukatisha ndoto zangu, sitaweza. Kama nyie mmeamua kutumika katika hichi kijiji, acha mtumike. Ila mimi sitaweza.
Hivyo unajisikia kweli? Yaani umejaribu kukaa ukafikiria hata maisha ya watu kweli? Ukafikiri, unaona hiki kinachoendelea hapa katika huu mji.
Maisha ya watu
Watu wanakufa kwa ajili yako wewe. Hata uangalii. Hebu basi jaribu kusikiliza watu wazima wanachokushauri. Hebu tazama basi, angalia hata maisha ya watu basi. Yaani tunashindwa hata kuenjoy na waume zetu kwa sababu yako tu wewe. Kweli?
sio kwa sababu yangu hichi kijiji kinaanza kuangamia. Ni kwa sababu yenu nyie na akili zenu finyu, ndio maana mnaendeshwa vile yule mzee anavyotaka. Ila mimi kwa kuwa ni msomi sitaweza kufanya hicho kitu kamwe.
Hivi wewe binti una matatizo gani? Kwani wewe ni mzuri kiasi gani yani? Eh? Unajikuta mzuri kiasi gani? Sisi tunashindwa kuenjoy na waume zetu kwa sababu yako wewe.
Kamuuliza yule mzee wenu ambaye ananing'ang'ania kila usiku mchana. Alafu nikwambie, siku nyingine wewe ni binti mwenzangu sana. Siku nyingine ukiniita mimi tuongee mambo yetu binafsi, ila sio kwa yule mzee, kwa sababu nishawaambia sitakuja kufanya hicho kitu ambacho kila siku mnanisimamisha. Tena ukija kurudia tutakuja kukosana, nakwambia kabisa.
Sawa, ile unachokitafuta.
Na ndio nishakwambia siku nyingine uwe na pointi za kunisimamisha mimi hapa.
Wewe binti.
Mzee mweleka mji wote wake huo. Akimtaka mtu lazima mpate huyo. Hata mke wako lazima we wake huyo. Huyo mzee mweleka. Huyo mzee mweleka. Ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote. Sasa umekuwa mji wa laana huo. Mji wa laana huo. Sasa umekuwa mji wa laana huo.
Nimekufuata huku kisimani, nataka uniue kama ulivyomuua mpenzi wangu na kumpoteza hadi saa hizi sijui yuko wapi, sijui umemla nyama au la. Kwa hiyo nimekufuata, nataka uniulie hapa hapa na muda huu.
Hivi wewe umefundwa kweli wewe? Wewe una heshima na kuuliza? Yaani unakuja tu watu wenye heshima zao wametulia, hujui wanafanya kitu gani? Unakuja hapa Hivi wewe una akili kweli? Nakuuliza umefundwa wewe au ndo nyinyi tu mbele nyuma, nyuma mbele, si ndio?
Binti, hebu kuwa na heshima, hebu niheshimu, nitakufanya kitu hakuna, umesikia?
Ungetaka nikuheshimu na ungetaka nikuheshimu we mzee, usingetembea na vibinti hapa kijijini na usingetaka mimi kunioa. Ila tamaa zako hizo ndio umetaka mimi kunioa, na nakwambiaje hutonipata. Anza kujichunguza wewe hapo kwanza.
Kabla kuniambia mimi sijafunzwa au nini.
Sikilize kwa makini sana. Mwanamke mdogo ni yule mwenye miaka 7 tu. Akifika 12 atakiwa aolewe. Tena anaolewa na mtu yoyote, hata babu mwenye miaka 80 anatakiwa amuoe. Alafu nyinyi wanawake mmekuja duniani kwa ajili ya kuolewa tu na kuzaa. Hamna kitu kingine nyinyi. Unataka kufanya nini? Nimekwambia uje kwa mzee ule maisha yako utaki. Na kuheshimu. Nitakufanya kama ninavyowafanyaga wenzio ujue.
Fanya unachofanya. Yaani chochote kile, sio kuogopi na wala sijali. Ukitaka uwa kijiji kizima na mimi umenikosa. Yaani hapa fanya unachofanya, sijui tia uchawi hapa, sijui loga kijiji kizima, uwa kijiji kizima, lakini mimi unipati na utakuja kunipata.
Nisikilize na kuheshimu sana. Nisije nikakufanyia kitu hakuna. Na kuheshimu, na kuheshimu nakwambia.
Mbona unachelewa? Nipo hapa mbele yako. Fanya chochote, nipo hapa mbele yako. Ndio maana nimejileta hapa. Naomba ufanye hicho kitu kabla hujachelewa. Muda huu huu, usicheleweshe mambo.
Hivyo unifahamu vizuri wewe. Kuna muda mzee unaugeuza huu mji, kichwa chini miguu juu, watu wanatembelea kichwa. Wanakuja kuomba wanaburuzika. Mzee Mweleka usifanye hivyo, mzee Mweleka usifanye hivyo. Huu mji ni wa kwangu.
Mbona unachelewa?
Kwa kuwa nakuheshimu, alafu nakupenda, ndio maana nakuachia achia, unaniona mimi mjinga. Ondoka. Naomba uondoke. Ondoka bwana.
Wewe fanya unachofanya, lakini mimi nataka unipeleke huko huko ulikompeleka mpenzi wangu.
Hivi ananichukuliaje mimi huyu eh? Unachukulia mimi kiande, si ndio? Nitakufanya kitu hakuna.
Huyo mzee mweleka, huyo mzee mweleka, ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote, sasa umekuwa mji wa laana huo. Mji wa laana huo, sasa umekuwa mji wa laana huo,
Mume wangu. Mume wangu.
Naam, vipi?
Fanya haraka njoo huku. We Chioma.
Kuna nini tena?
We Chioma.
Choo mwanangu vipi? Eh? Una nini? Hebu nyanyuka kwanza. Uko wapi hapo? Eh?
Nimefikaje hapa nje?
Ndio tukuulize wewe, maana si mlango tulikuwa tumeufunga. Sasa saa hizi hapo unakuja kukuta au wewe mlango uliacha wazi.
Kama mume wangu mwenyewe nashangaa nimeamka naenda uwani namkuta huyu kalala hapo.
Lakini mimi si nilala ndani jana usiku.
Mimi mwenyewe mume wangu nashangaa. Natoka tu nje nataka niende uwani namkuta huyu kalala hapo.
Mwanangu ilishakuwa tatizo.
Lakini mume wangu nilikwambia leo imefika zamu yake. Nilimwambia mwanangu kubali wewe na ule na yule mzee Mweleka. Leo wiki imekulamba. Mwenyewe kimekurudia. Unaona faida yake? Nilikwambia itafika muda utaanzisha wewe mwenyewe na leo imekutokea mwanangu. Unayaona leo hii mwanangu?
Kwamba akinilaza nje ndo nitaolewa naye. Mimi siolewi na yule mzee, akitaka aniue, siolewi naye. Akitaka nilaze nje.
Tu kibishi, yani kibishi. Utafikiri nini yani? Sasa mtu kishakuweza mpaka hapo amekishakulaza nje, una ujanja gani tena?
Sasa mbona unacheka nini? Mimi kulazwa nje.
Yaani wote ni ubishi mwanangu, na ndio maana leo naye kimekulamba. Yule mzee sio kumtania. Unacheza na mtu ambaye ana madude yake huko ambao hatuyajui sisi wote. Eti siwezi sifanyi.
Yaani mwanangu umeweza kweli mwanangu.
Mwanangu.
Acha ubishi mwanangu, kufika kipindi unasikiza wazazi wako wanaongea nini.
Haki ya Mungu mwanangu, mganga ajigangi.
Ah, sasa hivi sasa kishaanza kutumia, yani kilaini kabisa mpaka nje anakutoa anakuja kulaza hapo.
Mume wangu, mganga ajigangi.
Sisi tuko ndani. Tuna nguvu zetu hapo ya kusema kwamba tutakusaidia wazazi wako.
Kubali tu kuolewa na ule mzee, yaishe ili tuishi kwa amani kwenye huu mji. Lakini la sivyo unaona matokeo yashaanza kutokea.
Ubishi umezidi mwanetu.
Yaani kuolewa na huyo mzee sitaki.
Ukiambiwa unasikiliza.
Na eti kwamba amenilaza hapa nje ananikomesha. Simuogopi.
Sasa unajua kilichokuja kutokea hapa nje.
Simuandafii kwa chochote, akitaka hata aje kuniua.
Sasa hapa nje ndio atakuwa anafanya kama hiki, angalia wewe mpaka hapo ulipo unaanza kugulia.
Acha mdomo mwanangu. Mwanangu Chioma. Acha mdomo.
Unajua nini kilichokuja kutokea?
Mimi ndo kwanza kuona jua mama yako. Mkubwa dawa mwanangu. Majirani leo zamu ya mwanangu.
Wewe mbona mcheka mtoto baada kwanza kusikia. Kwetu ujue linafuata ujue.
Mume wangu sasa sicheke fanye nini?
Hili limeanza. Wewe si unacheka anakuona ujue. Anakuona ujue.
Kumbe wangu. Yule mzee mwenzangu namheshimu sasa hivi mume wangu mimi. Yako.
Hapo hapo unapoanza kucheka.
Mume wangu nacheka mwanangu mbishi alikuwa.
Nenda ndani. Toka hapa nenda ndani.
Mume wangu mzee mweleka jamani.
Mimi ili sicheki kwa sababu najua kwa hizi mbio za kijiti. Maza mtu hataki yote kuja kutukutana sisi huko.
Kama mwanangu mzee.
Tunaona kwa wabishi utafikiri nini bwana, watu mkiambiwa kitu hamuelewi, kila mkiambiwa kitu hamuelewi.
mji wa laana huo, na umekuwa mji wa laana huo.
Kaka.
Niambie ndugu yangu.
Safi kwema.
Ah, kweli vipi?
Naona umeamka.
Eh, bwana naona nakutafuta huko sijakuona.
Ah. Mimi nikaamua tu bora nije nikae hapa kidogo ili nitulize mawazo kidogo.
Ndio. Sawa sawa. Sasa ndugu yangu naona nimeamka, nijaribu kuangalia maji kwenye madumu, kwenye ndoo, naona maji hamna kabisa. Sasa sijui maji ya kunawa hapa kujimwagia mwili yanapatikana wapi?
Kaka, ujue kaka, yani iko kitu cha kuongea. Na kitu ambacho mimi hapa kinaniumiza kichwa kuhusu hayo maji. Yaani hayo maji yamekuwa tatizo kijijini kwetu. Japo kisima tunakiona, lakini kuenda kuyachota ndo shughuli. Kwa sababu atakayeyachota tu pale pap, huyo kaenda. Harudi. Hajarudi mtu kwenye kisima kile. Yaani akienda ameenda. Kwa hata mimi naogopa. Nimekufikiria sana kama je nakusaidia vipi? Naumiza kichwa hapa, sielewi.
Sasa maji yanakuja tatizo wakati maji nimeyaona pale na nimeona yako mengi kabisa. Yanakuwaje kuwa tatizo maji wakati maji hana shida yoyote, yanapatikana. Tena bahati nzuri inaonekana maji hapa hayako mbali na hapa ambapo unapokaa wewe. Kwa nini uniambie maji yana shida? Kwa nini yani?
Kaka, kile kisima ni balaa. Yaani kila kisima, kila mtu anayekuja hajarudi salama. Kila mtu yoyote anayechota pale maji kwenye huu mji wote huu, hamna mtu anayegusa pale. Yaani hamna mtu anayetumia pale maji. Kaka, sio maji tu, hata mke na mume hawafai kuingiliana mpaka wakamuombe mzee Mweleka. Maji yapo karibu sana na maji yapo mengi sana, lakini yale maji yametiwa laana.
Laana?
Yaani hapaswi mtu yoyote kunywa yale maji au kuyagusa. Yaani ukiyagusa tu umekwenda na maji.
Huyo mzee Mweleka ni nani?
Ah, wewe ndo umjui, lakini unaomjua vizuri. Ah, kaka, mzee Mweleka ni hatari, anatisha kijijini hapa. Yaani ni tishio kubwa, yaani ndo amefanya watu wasiishi kwa amani, watu wapate laana, watangetange ovyo ovyo. Huyo mzee Mweleka mji wote huu kaupa laana. Yaani yule mzee balaa, anatisha kweli kweli. Yaani kwanza ukimwona tu mwenyewe lazima uogope, eh? Akija tu hivi wewe mwenyewe unasema kweli mwamba huyu anaingia.
Nisikize bwana wewe. Hizo ni zama za zamani. Na lazima ifike kipindi uache mtu nizamu za uoga. Sasa unaogopaje ikiwa maji unaona yako pale na yako mbali, na siku zote maji ni uhai? Eh? Kwa nini ukae ufikirie muogope mtu mmoja tu, yani muogope mtu mmoja ili iweje? Na yeye kama nani? Na kwa nini umfagilie kama hivi?
Kaka anaenda pale arudi.
Mimi nachukua maji pa tunatumia. Hana shida yoyote, alikuwa na amani. Sawa. Mimi nifuate maji, nichukue ndoo nifuate maji. Wewe hutopata shida yoyote. Niamini mimi. Sawa. Kuwa na amani.
Mji wa laana huo, na umekuwa mji wa laana huo.
Mimi mseme ushaanza na furaha leo, sijui umeamkaje.
Hamna mwanangu, nimemkumbuka marehemu dada yangu. Tungekuona kuona kama ndo nimemuona hivi.
Kwamba nimefanana naye sana.
Hilo la kuuliza. Kopi yake kabisa yani.
Wewe tena kwa kumsifia dada yako kila siku.
Nimemiss dada yangu mwenyewe, tulikuwa tunacheka sana yani. Na ndio maana mimi nakupenda kama vile nampenda dada yangu.
Mimi mwenyewe nimemiss mama.
Wewe tena acha hizo. Kopi yake hiyo.
Habari zenu?
Salama, karibu.
Asante, mdogo shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante.
Karibu ukae.
Hapana, sikai. Ah, mama mdogo. Nimeagizwa na mzee Mweleka. Mume wako anahitajika nyumbani kwake.
Kumekucha.
Kulikoni tena, kuna nini?
Sijui, ila akasema sasa hivi.
Lakini mume wangu hayupo.
Sawa kama hayupo, lakini akirudi iwe neno la kwanza kumweleza. Afike bila kukosa.
Ah, sawa, nitamwambia.
Sawa, mimi naondoka.
Haya, karibu.
Asante.
Haya, bye.
Sasa umekuwa mji wa laana huo.
Kumekucha, mzee ameanzisha.
Lolo mji wa laana huo.
Sasa hivi anataka baba mdogo.
Usicheke mwanangu.
Mji wa laana huo, na umekuwa mji wa laana huo.
Unajua hata sielewi namuitia nini mume wangu. Ila hii huyu mzee.
Kwa heri tulivyokutana.
Na so na bora tulikutana naye.
Kuna nini?
Hivi mwenzetu, imekuwaje unamkaribisha mtu ambaye humfahamu? Na isitoshe unajua kabisa katika mazingira ya mji wetu.
Ni kweli mdogo wangu. Tena mbaya zaidi kamkaribisha mtu ambaye hajulikani katika mji huu wa laana. Na akafika kisimani akachota maji akanywa na hajadhulika wala hajafa. Wewe leo umempokea. Umeona? Je, yule mtu akikufia?
Jamani. Jamani. Sasa hapo kuna shida gani jamani? Yule binadamu kama binadamu wengine. Au nimekosea wapi? Mimi nimeamua tu ni mtu mwema, msalabu. Unaona? Nikaamua kumsaidia. Au nimekosea hapo kumsaidia binadamu mwenzangu?
Yaani wewe unashangaza katika mji huu wa laana. Wenzako tunaumiza vichwa kwa wageni wanaoingia kwa sababu wanafika bila kufuata kujua masharti ya katika mji huu wa laana. Wanafika tu wanakunywa, wanachota maji wanakunywa, alafu hawafi, alafu tunakushangaa wewe umemkumbatia. Inawezekana wewe unajua kitu nyuma ya yule mgeni.
Hem, kwanza sikizeni. Mimi paka naishi naye nyumbani kwangu, yule ni binadamu, nimeamua tu kumsaidia. Kwanza nyinyi mliona tukio la siku ile. Mwamba aliingia kisimani, kachota maji, kanywa. Umeona? Nikaona huwezi jua. Huenda hapa kanisaidia mimi mwenyewe. Sababu sio kila siku naenda kwa mzee Mweleka nikamuombe. Kila siku kwa mzee Mweleka nimechoka mimi. Kwa hiyo nikaona bora nimuende nimsaidie mimi, huenda na mimi kanisaidia maisha yangu.
Dada, samahani sana. Samahani kwa kukusumbua. Unajua kikweli kabisa wewe ni mzee mrembo sana. Unajua kabisa wewe ni mrembo sana. Tena mrembo uliumbika mithili ya malaika. Endapo kama utapita mbele ya wanaume vijana ambao wamesimama kwa sehemu hivi, lazima kutazama kwa sababu umeumbika sana. Yaani mtu kupenda ghafla unajua. Sijui kwa nini yani. Eh? Inaonyesha kwamba wazi wewe umeogea mpenda penda, sio? Nimekupenda sana.
Kakaangu, unanipenda mimi? Yaani kama vitu kakaangu ungeachana. Yaani hapa unaponiona siruhusiwi kuwa na mwanaume yoyote.
Vipi? Wakati ni binti ambaye umeumbika, ambaye unafaa kabisa kuwa hata mke wa mtu hivi, eh? Ambaye una maisha yake. Kwa nini usiolewe? Kwa nini usipate mwenzako? Kwa nini mpaka unaogopa unaniambia kitu kama hicho? Niambie, shida ni nini hasa? Hebu niambie.
Kakaangu, yaani hapa tunapoongea huu mji wote umepewa laana. Sio mji tu, hadi mimi mwenyewe nimepewa laana. Ila kama wewe una force na unanipenda mimi na upo tayari kuzuika na chochote, sawa, fanya chochote unachotaka.
Laana. Yaani mimi laana mimi kwangu ndo tamu. Laana mimi naipenda kweli mshikaji wangu. Yaani labda ungesema jambo lingine ambalo mimi lingenishtua kwenye akili yangu, lakini laana. Yaani nisubutu kweli kuumia moyo wangu kisa laana tu. Njoo, njoo. Yaani leo nimeonja kidogo, nyingine tutaendelea.
Fanya zuika na chochote. Ina maana niko huru kuanzia leo.
Mji wa laana huo.
Kumbuka, yule ni mtu tu ambaye amekuja katika huu mji, hamjuani, hamfahamiani. Je, akikufia ndani?
Mama, nishasema hivi, nishakubali yote. Afya asife, mimi nitajua cha kufanya. Nimekwambiaje? Fuata nyuki ule asali, mimi naondoka zangu.
Sasa sikiliza.
Sasa kwa kuwa wewe umesema yule mtu umemkumbatia kama asali na anakuchotea maji, anakuletea unakunywa, hudhuriki, ufanye kitu chochote. Inaonekana wewe mko naye karibu sana. Kwa na sisi tunahitaji kufanya naye mazungumzo.
Haswa.
Sawa, haina shida. Mnataka lini niwasaidie?
Ikiwezekana kesho tukutane naye.
Imeisha.
Mji wa laana huo sasa umekuwa mji wa laana huo. Lo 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 lo, mji wa laana huo. Mji wa laana huo.